What up, what up, welcome to the East Side Podcast. Hapa ndio si upiga riba na mbogi, like, subscribe, comment. Msee uko fiti?
Ko best
Ah, and share hapo.
kabisa.
Manzuma check kuna ma athletics fulani jo wako India.
Wanaitwa para athletes.
Yeah. Ndio hiyo ni ya wasee wako disabled, ah?
Para athletes. Yeah, wasewaga physically, mentally,
Oh, nini ya challenge. Inaitangwa kuna vile inaitangwa by the si physically.
visual impaired, yeah, challenged, handicapped,
Ah, kuna vile inaitwa siku hizi. Inaitwa
incapacitated.
hiyo mra kwa kuja kuna guest incapacitated utabaki kuna vile physically challenged I think.
Mm. Kuna physically challenged, pia kuna mentally, intellectual challenge.
Challenged
No, si intellectual, but nafaa kuwa mentally, if I'm not wrong.
mentally something mentally unstable ama
Mentally unstable ni msee
amechizi.
asu watu wamechizi. But anyway, ni hizo tu tuseme, wacha tuseme
Hii ni ya able differently, ndio pia inaitwa hivyo.
physically challenged.
Yeah. So kuna vile wameenda India jo, alafu wakasema no, inaitwa nini
Yeah. By the way, hizo games zilikuwa zinaanza 27. 27 lini?
kesho leo shit India huko hivyo.
Today actually. Yeah, New Delhi, India. Yeah, so uh-huh.
I think kwa India the reason ya kutaka kuparticipate ni kama umekula food yao.
Mm. Mm.
Lakini kaa ni nini inaitwaje ni commission. Wanasema no commission, no playing I think.
Eh,
No commission. Ah, no allowance.
allowance, allowance.
Yeah, no competition. Nacheki.
Allowance walikuwa wapewe do ngapi per day?
Nasikia ni kama ilikuwa ingie 200K.
200K.
Yeah.
Yeah, it's possible.
Initially ilikuwa ingie 200, 60K. Ilikuwa before ni 60K.
6K. Mm-hmm.
After hours wenye walitoka Tokyo, do iliongezwa.
Mm. Mm.
Ikafika I think 200K
Mm. Per day.
per day.
Mm-hmm.
Wao kuenda huko wanapigwa 7500.
Ile 200K yangu ya Rwanda.
Ndio hiyo. Sasa wao kuenda huko wanapigwa 7500.
Mm. Eish.
So no wonder wakadai hii yenye hata tunapigwa saa hizi imeenda chini than ile yenye tuko tunapata 60.
Hata hiyo time tukiwa intercounty and it was long time ago, hizo county games tulikuwa unapata do mob kushinda hiyo.
Na mko mnapata doka hiyo.
So to fly all the way to India nikapigwe thao 7, alafu upate amechukuliwa mahoteli tu zinakaa hivi hivi, si zile
It's 7500. Na mnakula hapo street food Mumbai. Hizo dish zao ni ngori.
ni noma.
Hapo sasa unasema rais kuna vile
Hata unaifikiria unaanza kuumwa na tumbo hata kabla udishi.
ai, sitaki kuona. Unaambianga msee hii chapati si moto. Si moto? Okay, acha ni warm, anaiekelea hapa, acha ni warm.
Anaekelea hapa chest. Ai, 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 noma.
Msee hata ushai kuna kula kitu umwambie, warm this one.
Mm,
Msee aishike.
mm,
It don't know, leave it. Hata nimalize kitu ama hata acha nimalize hii shit yote niende.
mm. Jana nilienda nikienda pale mtaa kuchukua nguo laundry.
Aha.
Si nikushow juzi the other weekend naendanga kuchukua nguo hapo, so nilikuwa nimemiss ka green tea hapo, nikasema si niingie hapa nipige hii green tea. Yule jamaa ashika pesa nini nini, naambia "Yo, green tea." Sha seti maji, amechukua ile tea bag akienda kurarua hivi ashika, ngambia no no, bring bring bring. So unanishikia na mikono, umeshika matani hapo, umeshika shika pesa, we leta bana.
Shika pesa. Shindukeji kuna hapo balls na nini. Leta bebe kama maji moto hapo na sukari nipatie hiyo kijiko na nini jieke hapo ndani.
Eh, mjieke.
Manzi anaweza fanya kitu ushangae.
Mm.
Ama cheki amefanya. Alafu kushikiwa ambia zi. Sidai usishike kitu yote na dish.
But they hivyo tu we don't see, but generally ni in many places food preparation areas, man, ukienda hapo jo huwezi
Inabidi unakuwa rada.
kula chakula tu hujaona ikipikwa.
By the way.
Mm.
Hata mi prefer place nataka kuchiki mwenye anatengeneza.
Yeah. Huwezi kula msee ukiona wacha tu ikam.
Kaka kama na tena hawezi itengeneza ukiona.
Eh, siona vile wase wa IT hujifanya, anakutengenezea lapi ama something, anakwambia give me a minute.
Lazima wanini na huko ndani, but at least give me a minute.
So ukienda kucheki wase wa kitchen pale akipika anakwambia give us a minute.
Najua napo nimeweka notice hapo authorized personnel only.
Eh, mm, mm.
But jo manzi saa zingine, lakini kitu kama chai mimi nataka kuiona. Jo,
Hizo mnashikashika ma tea bag nini.
Wewe ndio wapatia do, wewe ndio washika tea bag guys.
Eh.
Na ujuvai gloves.
Shindo kijiko na matako hapo. Ah. Ama saa zingine umetoka na garbage, umekuja ati ah, ai zi.
Mm. Eh, noma.
Chana hiyo chai, chana. Nimefikiria otherwise. So anyway, hao sasa wanadai aje gava. Rais alikuwa amesema atapewa do 50 after hii nini?
Mm. Mm.
After hii ya Tokyo.
Yeah.
Juu hao si pia walikanjwa fiti. So anasema kwanza wajengwe do yao ndio participate in games.
Mm. Mm.
Lakini I think bado hawajaongea, bado wako New York. So watangoja.
Yeah, atangoja sana.
Lakini hii one man show bana, yeye ndio anarun kila kitu.
Man, yani
Kama hajasema tuwezi fanya shit yoyote.
fire si fire hizi authorize hiyo pesa itoke.
Ah, hey, fire si fire ni ngori. Yeye akaauthorize. Yeye ameambiwa hebu imba huko useme vile tunafanya kazi.
Mm. Then umemcheki akisema in 10, 20, 30 years to come like Kenya itakuwa transformed sana.
In 10.
Yeah, 10 years msee.
Unajua ameanza in 10. After 10 tukisema bado ulikuwa umesema in 10, zi nilisema 10, 20, 30.
Mm. Mm.
Simngoje muone 20.
Mm.
Zie sidhani hatutaki hiyo change in 10 years.
Eh, haiwezi. Mm.
Mbona tusianze kuona change saa hizi pole pole?
Sahi, kuna so many things you can change.
Juu ile change tu itakuwa ni wale watu watakuwa wameiba do.
Kuna hizo long term, mnaweza tuambia in 5 years.
Kuna long term goals.
Actually, mtuambie in 10 years tutakuwa tumejenga airport. Hiyo ni sawa. But kuna vitu mnaweza fanya in short term like barabara, improving condition ya existing infrastructures kama OC, schools, such things.
Mahosi nini?
They don't need 5 years kufanya. One year. Kama msee anajenga maisonette in months, gava itashindwaje kujenga shule ama OC?
Mshapiga. Ama hata mnasema mnajenga airport mpya, tuanze kazi.
Mm. Eh, tuanze.
Mi nikaingia hapo nikuwa president, iko nusu, sitasema bomoeni hiyo shit.
Mm, yeah.
Nitasema haya hapa, malizeni kazi basi.
Mm,
Unaona? Na hii in 5 years itakuwa yes. Either nikue ama nisikue, hii airport itakuwa.
yeah. Mm.
Airport ijengwe. Leo msee akituambia hapa in 10, 20 years, aya haiwezi, haiwezi.
Sawa, wacha tuone. Hizo ni zake.
So hopefully wase wata participate. Acha tuone watashinda nini.
Mm. Mhm.
Siko sure hata ni games gani. I think ama nile baki wanachezanga kwa wheelchair nini.
Zinakwanga na kuna pia kukimbia. They compete in so many different games.
Kuna stuff mingi.
I think kuna zingine bado they compete on wheelchair. Kuna hao wanawekwa hizo miguu prosthetic limbs waga zina those kind of shoes, yeah.
No, hiyo kukimbia. Yaani acha tucheki vile kutaenda jo.
Mm.
Manze alafu mechukulia pasi, jo alikuwa naomba jo. Sasa in the middle of a prayer.
Bana.
Anasema ati alikuwa anasema nini? Kuna kitu alikuwa anaambia wasee hapo.
Alikuwa live, right?
Yeah, live.
So followers waliachwa hanging.
Followers wa ndio.
Alikuwa naomba na followers actually wenye alikuwa na watch hiyo live, phone ikasnatchiwa.
Manze ako hapo FB.
Alafu kuna huu msee wa basi hapo sikia kihuta. I think alikuwa ashaona huu msee kwa nyuma yake ako idhaa ya kumtoka.
By the way, alikuwa ashaona huyu msee ako nyuma yake. But then unasikia kihoot, pi, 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 but huyu msee jo ako in the middle of the prayers.
So yeah, ako in the spirit bana.
But ni kama Mungu unajua sasa, so huyu msee ameibiwa, lakini maybe Mungu alikuwa anabariki huyu.
Mm,
Hakuwa anaibisha hiyo siku.
mm.
Kuza hii simu ndio ilikuwa dishi.
Eh,
Sasa hatuwezi mlaumu jo. Juu by the way hata unasikia akisema Facebook sijui nini.
mm,
Alafu ndio anaisha na hiyo tenje.
mm.
So ya kuwa pia na ni London saa hiyo.
Bana.
I think kuna place nilikuwa nimecheki wanasema hizi simu zikiibiwa, unajua kulikuwa na hiyo mzee ya kusnatch simu akimbie ama wako na bikes.
Mm, mm, mm.
Anakuja na snatch, utamshika.
Yeah.
Anatoka na hiyo bike. So anasema after zimeibiwa zinakuwa packed, zinashipiwa nje.
Mm, mm,
So ni utaishi kuitafuta utaiona.
mm.
Jua iko huko.
Yeah.
Ishashipiwa nje.
Mm,
Alafu sijui wanafanya nini, wanazi unlock, zinarudi tena kwa market.
mm, mm.
So inakuwa kuna wase wako busy wanafanya hiyo shit. Juu hata kuna time huko London ulikuwa na time hao wase.
Yeah. Yeah, by the way, hata after hiyo incident kuna vile alibaki akiwarn wasee, akiwaambia jo ni kubaya hizo mitaa, phone snatching is real, inatembea sana.
Phone snatching ni ngori.
Mm.
Alafu unashanga pia huko hivyo wana hizi mashida.
Ilikuwa iPhone gani?
I think walisema 16 Pro Max.
16 Pro Max. 16, so watu wa iPhone 16 Pro Max.
Wale buni niambia jo imeenda hivyo.
Mm.
Na msee amekutoka tu na ameishia.
Bana.
Na huwezi fanya kitu, hata hawezi mkimbiza. Sasa hata pia wewe pasi pia si acha mbariki tu na. But at least the next time tena alikuja live alikuwa na simu ingine.
Yeah, the following day, yeah, the following day morning alikuwa live tena.
Hapo hivyo kwanza hiyo ni reason mzuri ya kuonyesha watu kwa church. Unajua niliibiwa simu. Na sasa kuna 17.
Mungu amenibariki.
Najua sasa unaambia nashikilia na aka ka S25, lakini sasa kuna 17.
Eh.
Mkanibariki. Ah.
But speaking of iPhone 17, unaonaje feedback yake so far?
Ah, mimi nilikuwa nasikia ni kama ina scratch sana.
Yeah, iko
Ati ukibuy iweke kwa hizi makesi na screen. But sijui performance iko aje. Sijai kuwa msee wa iPhone.
Pia okay, over the years mi nimekuwa na iPhone for quite a number of years sasa, na I think, yeah, from iPhone 8 mpaka saa hii yenye imetoka zinatumia same iOS, cause iPhone 8 iko na hiyo ability ya like it can update itself to the latest iOS.
iPhones.
So na the only thing they do, cause kama imeji upgrade, so zile features na kam na hii mpya, hii software mpya pia you can have them, you can get them.
Kwa hiyo model yenye uko nayo.
Yeah, hiyo uko nayo, like yeah, exactly. So kamera ndio kidogo tu na bado hawajafikia, like okay, one thing na picha za iPhones zinakuanga natural. Samsung najua ni kali hiyo, ukitaka sharp images nini nini, go for iPhone, Samsung, but picha real natural, not real, like natural photo, I think iPhone hapo iko sawa.
For natural. Na iPhone.
But overall, tukicheki market pia kuna vile alikuwa anasema iPhone wamekula loss since they launched iPhone 17, cause wasa walisema jo, actually hii 17 wanasema ni 12 Pro Max wameweka tu hapa nyuma, unaona design kamera yake iko hapa nyuma the side, yeah, wanasema tu that's the only thing wameweka, so no much difference.
Oh shit. Kuna kastafu ameongeza hivi. Shit.
Sidhani kama itatembea sana cause yeah, hata mi siwezi ishika.
So itembei the way normally utembea.
Yeah, I think hiyo feedback imeni turn off kabisa.
Shit. Sasa hata kusikia nikaa 12 ni vile umenini hapo nyuma, so inakonizi.
Yeah. But then nilikuwa sometimes back nilikuwa naangalia specs, of course zote camera ziko the same, so I was checking which has the best camera, na nikaona pia 12 Pro Max, I think 13 Pro Max.
Ziko na kamera moto.
Yes, nakuwa like hizi ndo ziko na zinatambulikana. I think pia 14 ilikuwa kali.
Aya, aya. By the way, pia ndio nimecheki kuna mpandri fulani amechukua hiyo 12 anaka hiyo kikisikia orange, so ameweka hii ya nyuma.
Yeah, so yeah.
By the way, ikaingia fiti sana juu ya hizo macho tatu, akaifit kaeka, akaweka hadi kila kitu nadhani ni hii 17.
Exactly, imefit vizuri sana, na hiyo ilikuwa 12 Pro Max. Yeah.
So I think hapo maybe round wameuma inch.
Alafu inakula scratch haraka sana.
Ah.
Yo, I think Android, if they are coming up with, and unaona actually something else pia iPhone wanachoma ni like kurelease like iPhone 4 16 toka lini?
Ya juzi tu.
Juzi, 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 recent, recent.
By the way, juzi tu, recently.
So like in a year mnatoa model mbili.
Mara mbili, makes sense.
Ah, it makes sense.
Na mmetoa Pro, Pro Max, sijui nini.
Tulieni. Eh, kuna mini, kuna Pro na kuna Pro Max.
Hizi ni tatu already na mnatoa ingine. Cheki. So mnaweza sema hii mwaka tunatoa tu moja, acha itese.
Eh, wacha itese.
Tupate ma reviews pia next tujue tunatoaje.
Eh, so na Samsung vile wanatulia kwanza, alafu wakienda kutoa kitu.
Akiwapiga hapo wa 26 sasa.
Eh, mnatii.
Iko ni moto.
Sana. So
Yeah. Alafu jo, speaking of mapasi jo, ulicheki yule prophet, by that bishop prophet Natasha jo akiambia the oil ilikuwa inaita the oil of nini Judah.
Prophet who? Natasha.
The oil of Lion of Judah.
Brother yako wapi?
Alikuwa state ojo. Tuambia hapa ni kasta fulani kana ship sijui aje. Kako na oil fulani special hapo ndani.
Ni $1500. Na nataka tu watu watatu. Kashindwa kwa nini do ya Tiko tu alikuwa anataka kurecover nayo.
Yeah.
Sasa sitaki wengi, watatu peke yake.
So watu watatu ni kama wale wasiouza madawa kwa gari. Ukienda pale kwa ofisi yetu utapata na 100 dao moja, lakini hapa nataka watu wawili niwapatie na so yeah, kuna hiyo.
By the way, By the way, kuna hiyo stuff.
Mi I think okay, sijui nitasema watu wa Mungu ama nitasemaje, but I always don't like commenting on
Religious matters.
Religious. Tawahitaji wasema pastor ama nini, but listening to them unaweza tell, no, this one huyu hapana.
Hapa iwezi.
So kuna siku nishai kwa mat na kula rege naenda zangu, okay, akaingia akaanza kupreach, so si nikatoa nimpatie time. Hey, msee amepiga maombi, nikasema tu huyu huyu hawezi, huyu anatudanganya.
Haiwezi.
So mi nika tena, so ukisikiza, nimekuwa nikimsikiza sana, and I'm not saying this based on what wase walikuwa wanasema, cause kuna time kuna dem fulani I think alitokea akasema story za huyu Lucy na madhake, unakumbuka? Yeah, ni kama
Yeah, nango Lucy, Natasha. Sijui anaitangwa nani? Anaitangwa Lucy.
Reverend Lucy, I think namfollow IG.
Mimi na ule muhindi. Muhindi wake. Oh.
Kamlesh Pattni, kama aitwa nani?
Ah, sijui muhindi huitwaje.
So okay, kuna hizo scandal. Okay, I'm not basing on the scandals and everything, na base na preaching yake. Naweza sema okay, ni kama ana force na cheki, sio ile like it's coming from, najua ile inspired. Anyway, whatever she's doing, yeah, nimecheck hiyo story.
Mi hufikiria
Kuna inakwaga tu, anakwaga tu na a lot of controversies, yeah, na hiyo church yao, so
mi nikicheki kitambo nilikuwa nasikia wengi wanaweza perform miracles, lakini hatuko na point of reference. Unaona? Sasa wakakam ikakuwa kuna simu na wao wenyewe waka make sure hizi nini zao ziko live. Unaona? So nashindwa every Sunday. Siku hizi hakuna miracles. Uende kuna nyanda si tuseme kama Ng'ang'a anakuanga na TV station yake ina run vitu zake. Kanyari the same thing. Sasa unapata since mnaweza refer kwa hizi TV hakuna nini inafanya miracles inafanya. But before nilikuwa nasikia mzee kuwa na kashida, huyu peleke kwa nani ataombewa. But isipo work hauwezi uliza Mungu maswali. Isipo work uulize Mungu maswali. Lakini unafaa muende muone na muwezi enda tu hivyo. Unaona? Lazima muende na kakitu mtombea.
But what heals someone?
Si ni faith yako.
Yeah, faith yangu, right?
Yeah. Hata unaweza kuwa wewe umeamini tu utapona na upone.
So hata naweza enda kwa commander na niamini akiniombea nitapona nipone, si ndio?
Yeah. Yeah. Hata tuseme hata uamini mganga fulani itawaka na iwaka. Unaona? Kwa komanda inaweza waka ukiamini na kwa mganga.
So why don't you sit down, pray and believe utapona? Have your faith.
Yes, ndio ni kama vile unakanga na homa. Sema hii homa nikipiga tu maji warm na kandimu itaisha. Na inaisha. Unaona?
No, hiyo ni scientifically proven.
Ya sasa tuseme hata kama ni ukisema by the way, hata hiyo vita kwa scientifically. Tuseme mimi najua nikiwa na homa ni either nipige cold shower ama hot shower. Ikuwe moto ama baridi itaisha. So ukiamini utapona, utapona. But hakuna special powers za kuponya.
Hakuna.
Hakuna. Jana nicheki madha fulani akisema huo madha ubash hao watu wa church TikTok. So nasikia analetanga moja kwa moja. Leo naonanga ameamua ni huyu. Hey, anakuja na evidence. Hey, ako sijui na watoto wangapi nini nini. So alikuwa anasema mbona kwa church Mungu anakubless, ndio?
Yeah.
Lakini akikubless hajatoa ya pastor. Unaona? So lazima kwanza akupatie ndio upatie pastor 10%. Lakini mbona Mungu hii ndio tu place broker ulipwa after Ulipo nani na mwenye amepata blessings. Kaa ni shaki, broker atalipwa na nani? Na mwenye shaki, unaona? So atakujenga yake. Mimi nimebuy shaki, wewe utaona mtu wako, unaona? Lakini hii ni Mungu anakubariki. Ni wewe na wewe unaenda unatoa hii 10% unampatia. Bora Mungu ampei yake kwanza.
Yeah.
Mungu amtolee yake, mpatie yangu kikam na tubishane. Asiniambie ati kila mwisho wa mwezi ni kama hapa.
By the way, 10% inakuanga ya God, right?
Yeah, lakini tutampea aje?
Lakini since
Since siwezi kufikia, acha mimi naweza sema instead niitoe kwa church, nitakuwa na tuseme na saidia street kids ama hizi nini nataka waje ma orphanage, si orphanage, hizi za watoi ni imeandikwa, si ndio?
yezi nifikia tunapea. But unajua ni kitu imeandikwa kwa Bible.
Sasa sikuji kupatia church. Mi naenda kwa nasaidia wase wajiwezi.
No,
Hii ndio 10% yangu. So Mungu instead nipe huyu msee tumembaia range.
no, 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 no.
Huyu msee tumemjengea keja.
Wacha tuiangalie in this way because it's written in the Bible, right?
Yeah, it is written.
Bring to the house.
Which house? Si pia napeleka kwa orphanage.
The house of the Lord, church, right? Kuna hiyo first harvest ama inaitwangaje?
Kuna vitu kama hizo. Nakumbuka ilikuwa ni the first harvest of every season.
Yeah, sasa hapo kwa first harvest.
Mechukua mahindi peleka kwa orphanage.
Si ni ile, okay, what happens, ume harvest, right? Then umepeleka church. Hiyo zitauzwa, right?
Alafu zitaenda wapi? Aha. Aha.
Zita exchangewa na money, hiyo pesa itawekwa.
Zitawekwa, itapatiwa bishop ama pastor.
No, si itawekwa hapo offering.
Ehe.
What happens there behind hatujui.
Sa after.
So, okay, kuna nilicheki joke hapo. So akasema kwa nini, but it happens in Meru, right? So likuwa dem akasema mbona muguka isipelekwe church kama hiyo, si usikie.
Kama offering.
Alafu msee aseme hiyo jaba ipewe pasta na so.
Aha.
Alafu mwingine aseme na nimembuyia jugu za 10.
Yeah.
Such things. Anyway, leaving that aside now, hapo sita comment sana cause Biblia inasemanga leteni 10% hiyo first harvest kwa nyumba yangu, cause God ye mwenyewe hawezi kujia.
Je, hiyo ndio harvest yangu.
So nani ako kwa nyumba yake? Ni pastor. So tukipatia pastor, mi nishaona pastor wetu like anapatia wasee tu hapo church. Of course ametoka area, so anajua mwenye anajiweza, mwenye hajiwezi.
Kuna hiyo.
Anawapatia, which is a good gesture.
Alafu anaingia range yake.
Ah, hata ana range.
At least if unaishi hivyo nini community.
Oh, by the way, range zinakuwaga na mapasta mtaa au naona like nilikwambia place naendanga church nikiwa mtaa, like church after church after church after church.
Ngoja, church yenyu pasi mnamwitanga nani? Daddy.
Azi. Yeah, mi siwezi ita mwanaume daddy, no, never, I cannot.
Unaenda kumwita.
If you are not my father, ooh, I'm sorry.
Nikasikia hizo vitu kwa church.
Ah, siwezi.
Mimi hata simuiti kitu yoyote.
Ati nani?
Tukipatana sio mwita daddy. Ati daddy amesema. Ah, hiyo story kwa ni zi.
Hiyo haiwezi, hata kama ata watch haiwezi, siwezi.
Haiwezi. Zi haiwezi, haiwezi.
Yeah. Vile hata siwezi kuita na jina yako, ndakuita tu pastor.
Lakini pia si sitakuna jina yako.
Lakini, daddy.
Sasa lakini the house of the Lord siku hizi zimekuwa ni mingi sana. Unajua yani tungekuwa ni
Yeah, ni mingi ndo nakwambia. Now going back to huko shags, rural areas, utapata pastor tu ni msee mnatoka mnaamka naye hapo kijijini, right? Ama tu amekuwa ameposted na zinaitwa hizo regional whatevers, amekuwa tu posted but si msee wa mbali, hata
Ni mse mnajua hapo area.
unaweza kuwa anakujanga na nduthi ama nini, but angalia nao hawa kina hao wako Nairobi town, hao ndo wako busy, unaona?
Mbaya sana.
Cause hata huko ocha huwezi sikia leta 310 ama leta nini, ni ile tu
Hakuna hizo.
Every second Sunday of the month wasiwaga wamelipwa. Yeah, so wala kwa payroll nini nini wanatoa. Hao wengine kama unaweza jisanyasanya, unapiga farming hapo kidogo, una nini, unaleta mayai hapo zinauzwa, unaweka kwa hiyo bahasha, unaona?
Naleta nini?
Yeah, there's no that much ati naweza nunua gari ama nini, ni ile tu ya kufanya, actually inafanya tu
Vitu tu hapo kwa community tu.
yeah, kwa community na yeye, of course anafanya kazi church, mna expect akule wapi?
Kama ni wajiezi ndio kusaidia. Si afanye job siku zingine.
Na analipwa na actually hiyo pesa they take it on Monday, wanapeleka wapi?
Church ni Sunday.
Kwa hiyo
Ile sasa ile nini yao yote. Hiyo organization ya church yao.
mnapata kama hiyo area iko na
But then si I think wanakuwa na mshahara kutoka kwa hiyo.
hapo ndo pesa inatoka. Lakini saa hizi za huku mtaa utapata moja hapa ingine hapo, hii ni yangu, ni yangu, so whatever inakuja hapa Mungu atakujia, so nitapeleka wapi?
Ni yangu. Hii iko na jina yangu, ni mimi. Napeleka wapi? Na dishi.
Nadishi.
Mzee ndio unachikingi, unajua kuna tuseme bishop na kuna pastor. Sasa wanaletana juu. Bishop unakula sana. Hizi offer ni unakula sana. Ni kama governor na deputy wake.
Ni vile actually even muanda kusikia the word, okay, since God siwezi meet na yeye nimpatie, I have to kutoa, lakini but pia yenye naenda ni like church kona, si ile unasikianga hii ni yangu. Hii ni ile tu pastor ako posted hapo. Yeah, so si ati hizi personal private naitwa hivyo hizi, siwezi.
Hizo haziwezi. Saa zingine pia mi nachikingi.
Siwezi, heri tu ni piga luta.
Watu wanaamini church sana. Juu kama juzi kuna ule sijui ni pastor ama siku hizi ni nani. Waliuzia wasee shamba. Sometime back I think 2010 huko ama 2014. Iko worth 10 billion. Wasee wakauziwa na wakazibai. Tena juzi koti imerule hiyo shamba zirudishwe kwa mwenyewe. Hiyo shaki mwenyewe alikuwa kwa gava kitambo na ilikuwa na koti, ilikuwa na kesi kwa koti.
Okay.
So koti ikasema hii shamba isiuzwe na isifanyiwe ni development.
Yeah.
Somehow ilikuja ikauzwa, wenye walibai ikauzwa tena kwa church. Nacheki. Huu ama wa church siku moja kwa church wakakama wakasema kuna shaki iko fiti hapa. Tunaweza kuwa tukibai pole pole, msee kama unataka shaki kama ucheki ubai. Wase wakabai na wakajenga makeja. Nacheki iko Ruiru. So kujenga makeja kama after 10 years later gava imerule hiyo shamba ke tulikuwa tushasema isifanyiwe development na isiuzwe. Kila kitu sasa iletwe chini na irudishiwe wenyewe, ama kama wataagree kuuza mlipe tena. Sasa tununua 10 years ago. Kama 10 years tulibuy 2 million, saizi uitishe 4 million.
Yeah.
Ujue ile 2 million nimekunywa maji, nimejenga keja na sasa unataka 4 million.
Yeah.
Sasa niambie, aya, leta 4 million, keja ubaki.
Na gava waga wapi wase wakijenga?
Hata ndio nilishindwa. Na kama kuna ruling ilikuwa ishatoka, how come ilijengwa? Na hata iliuzwa. Na unasikia mnaambiwa mrudishe title deed. Hizi mnashinda title deed zilitoka wapi? Kama iko na kesi, juu unajua normal ukibaisha kesi lazima muende msearch.
Yeah.
Unaangalia iko na kesi.
But hii Kenya unaweza trust mtu hata wa maloya kupiga hiyo search?
Hapana. I think unless ukuwe unakuanga na kuna mse fulani unaamini uko ndani.
Wale maloya pale Jivaji
Ai, haiwezi. Juu ni ngori.
wagana tule tusimu tumepigwa blanda hivi.
Ai, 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 huyo hauwezi muamini. Juu juu unaendanga unaambiwa inaitangwa mother title.
Ni noma.
Kuna ile title ya kwanza.
Yeah.
So unaenda unaambia hii ndio title ya kwanza. Ikasubdividiwa into these parts na hizi ndizo title. Tena sasa unaenda hivyo unawacheki okay ndio until mwenye sahii anaiown. Ndio unaona ah okay sawa sawa. So I think ziko na number. Una compare unaona ah, ni sawa ya ni yake. Iko na kesi haina kesi. So sijui how come maybe walipeana do ikakuwa cleared nyi uzeni. Tena after some time kesi ndio hiyo.
Sasa nikwambie msee, we are doing bad as a country because ukicheki hata uloya ameangusha juzi, si uliona tu hizo scandals zilikuwa zinamsurround, land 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 nini nini nini.
Na do manze za wasee.
Juu sahii ukitaka hata pale inaitwaje hiyo ministry hiyo, hizi nyumba ziko hapa hapa hii za
Gani? Affordable.
Wacha affordable, no. Hizi za gava ziko na hizo za lands nini. Naitwaje?
Ministry of Lands sijui hata.
By the way, iko na nyumba fulani jina ya Kiswahili Kiswahili hivi. Huko corruption imejaa hapo. Mwenye unaenda hapa kupigia search nini nini, lazima umuone ka kitu, lazima as in lawyer hapa pia akuja kweni mtapeli kama huu. Ah. So unapata ukibuy property, chances are this hii kitu itakuja kubackfire later, usikie, oh, okay, umebuy land 10 years kama hii, usikie gava imekuja kuclaim, yo, this is our property, vitu kama hizo.
Na hawa wako job.
Cause hakuna msaa kuamini, kila mtu ako idhaa ya pesa.
But so unless ubuy kwa mse unajua.
Mtu unajua nani Nairobi?
Na sisemi kama sasa itabidi ni kama mse hapo home huyu tumeona akijenga huku iko a bit safer
Kama no huko outskirts ni yeah, it's safe, but cause we also need somewhere developed, hata kama si Nairobi, teremka teremka hiyo area ya Ruiru, Kangundo Road, Syokimau, Ngong huko.
within Nairobi. At least safer kwa Ruiru, by the way Kasarani kwa hivyo
So hizo ndo area unasema utapata umeuziwa Nairobi Game Reserve,
by the way mzee wa msitu. Ambia nilikuwa nimepanda miti unajua.
umeuziwa hapo sikia hata hapa tumezika white rhino.
By the way, hizi hiyo ilianguka juzi hii.
Ile ya mwisho ilianguka juzi tumeizika hapa. Ni noma. Na hii yote tu ni greed of money.
But the way ni ngori, ni ngori.
Ni noma. Watu wako busy. Unaona hii lifestyle wasee wanaishi Nairobi, unashindwa. Monday to Monday jamaa ako Quiver tu. Leo anapiga reggae ya Monday Quiver, kesho anaipiga sijui wapi, kesho anapiga Quiver Eastlando.
Ako juu anajua. Ah, anajua place zote zenye reggae specifically.
Daily mali reggae iko.
Da, but then ako ni trick inafundiwa na kitu lazima kuwaosha hapo.
Hiyo lifestyle lazima waoshe. Kuna deal anacheza tu ya kufund hiyo lifestyle.
Juu inajua, alafu najua hiyo do unakongani, najua kuna siku tu itafika na mtaniangusha. So juu nitakula do mbaya hata nikujia.
Kwa hiyo
So acha nijibambe. Hata ukiniona ajibamba tu utakuwa like wewe nitakukujia siku moja. Mimi nasema nitajibamba day. Nikaa siku yangu ya mwisho. Ile siku itakuwa siko, ni sawa jo.
Mtasema enyewe huyu jamaa alipiga maisha.
Yenyewe alikuwa apiga sherehe, alikuwa anajua.
Huyu jamaa ali.
Nikaa alikuwa anainukia. But inakuwa ni tricky jo kurusha watu.
Wagwan.
Juu wase anakuanga amekumia ngori na sasa kama wewe lawyer huwezi jua ni nani.
Ni noma. Se ukiimagine hustling under 42 degrees Celsius alafu msee acheze na doo yako.
Si kama huyo lawyer akihesabiwa maloni zikiwa zinakaa sijui 200 na nini million.
Million.
So ukichekia wase wote uko like sasa hata tutaguess ni nani. Juu definitely ni ako hapa in between, lakini hizi ni ngori za kujiletea.
Hawezi jua nani ali.
Juu huwezi cheza na do ya watu hivyo.
Alikula tu ya ile.
Ulikula do mbaya. Naye akamwacha ikunywe maji na wewe usonge. Inakuwa ni tricky sana. Sasa sasa unafaa kujichunga hapo.
Ni noma.
But ndio nilikuwa nafikiria na kuishi na huko Aberdares kuna kuanga aje. Hata nikashindwa sana, kasema siku moja nitaenda Aberdares nione vile kuko. Unajua tulikuwa tunachopa hapo karibu, ungeambiwa Aberdares iko ile side, unaona mlima unaambiwa hiyo side ingine. Na msana anakuambia si uenda kulisha huko ndani. Sana niko na imagine. Mnaingia huko ndani, ananiambia yeye mnaingia huko ndani. But sasa kuna fence, yes. Lakini kuna place mnaambiwa msipite pale.
Yeah.
Pale mkipita tuko guaranteed kama mtakuwa live tena. Tutaiwaona tena.
Kuna nini?
Ndio wanyama. Ndio huko hivyo ni mlima nini, kuna river, kuna ma crocodiles, wanyama wote.
Oh.
Tunapata mnaambiwa msinini.
Crocodiles hawatoki kwa maji.
Na watoki maybe wa bangaizi hapo nje. Kuna malions, kila kitu iko huko ndani, juu ni forest.
Oh, ni reserve, national park ama game reserve. What the difference by the between the two?
Hata sijuangi difference ni.
Spellings.
I think ni spelling. So ulikuwa unapata?
Na moja ni kubwa kushinda ingine.
Si huko Nyandarua mnaweza ingia lakini msiende place, msipite place fulani. Huku kote mnaweza lisha. Na hapo tu mkilisha mtaona animals kwa ndani. So niko na imagine, bado nikienda mtaa siku moja nitaenda na huko. Juu Nyandarua unajua kuna kwa tu kumetulia, shida ni baridi na baridi inawapiga na ni mbali.
Yeah.
Juu mnaenda hata mnaacha barabara sasa mnaanza kuingia kwa mamara.
Nyandarua. Baridi huko na hapa Limuru Kimende.
Hiyo baridi ni ngori.
Sasa unaona vile Limuru kuna kuanga hivyo hadi huwezi ona shit.
Kumbe baridi huchoma watu.
Yeah.
Sikuwa najua hizo zinaitwaje?
Baridi inachoma huku. Alafu hata sijui zinaitangwaje hizo, zinaitangwa frostbites.
Frostbite.
Hizo una nini?
Kama ukishika like ice, yeah.
Ice. Huku manzi, alafu vidole zinafura. At times kunanyesha hiyo mvua ya mawe. Manzi kuko messed up, lakini ni kuzuri. Ukitaka maisha ya ocha huko ni kuzuri. Unaenda tu unatulia unatokea. Juu wasee nao farming wanapiga.
Yeah.
Napata msee weekdays ako chuo, weekend ako busy. Hiyo already ashagaiwa kashake. So nasikia ai nimeuza cabbage za 20 Gs. So kwa budu wa cabbage unauza aje? Zi niko na shake yangu. So yeah, hasa walikuwa wako busy.
Unaweza lima?
Ah, zi. Na naweza kuwa farmer, zinalipa msee analima. Mimi naenda kuziuza.
Farming unafanya na when you like now you working, you can't go do the farming. You let the money do the work.
Nalipa msee wanachangamka farming hapo.
Yeah, unalipa wasee wanachangamka. Of course, most of the people, farmers, they not like literally wenyewe ndo wanalima.
But then ina do. Yeah, kuna wasee wana
They paying people, wako na equipment, they have everything required. Wewe tu yako ni kutokeanga tu hapo uangalie ni nini inaendelea. It's good actually, it's good. Na ndio one of the biz yenye haina ukora juu ukiangalia biashara zingine mtaa ziko na ukora sana.
Yeah. But inakuanga ni nini? Jota niko na cheki huko hivo, msee shaki ni big, ako na tractor. Alafu siku ya harvest, wase wanamwagwa.
Harvest time.
Sasa ni kuharvest, zifungwe, rori iko hapo. So kila kitu inatolewa ni kuharvest. Hadi usiku. Nacheki wana harvest, wame harvest, mangunia zimefungwa hapo, zimewekwa kwa rori. Kama sasa si anaziuza. Ni amejenga do yake, amejenga wase ni hivyo. Patane siku ingine. Sasa tena ni kulima tena.
Ya kwamba
Unapata ni busy naenda fiti sana. Hata sikuisikia wizi nini, hakukuwa na nini.
fiti sana. Unakujanga hapo tu na Taifa Leo kuangalia mali tu na umeroja sasa hiyo uko hapa 50 something.
Na
Umepiga tu tumiwani hapo unaangalia hivi kwa hapo angalia wanahesabu unaendelea maliza unahesabiwa yako.
uko tu hapo. Kama nilikuwa
Sasa hiyo uko 50 unakunywa White Cap na Balozi sugar free.
kama umetulia. Kuna chuo nilikuwa ya chief fulani hapo. Huyu ndio chief tu nimeona ameomoka. Hii ako na shaki ingine big. Alafu chuo imejengwa kwa hiyo shaki.
Chifu wa kwetu tulikuwa unakata naye club mpaka saa 9 asubuhi. Sasa imagine nakumbuka ile story hapa watu wegani.
Ngoja atoe gana ikile hapo juu. But then I think pia huyu chief alikuwa amejipin juu yeye alikuwa na do.
Eh.
By the way alikuwa na do. Alafu kupiga masuti. Sikuwahi muona na hii uniform ya machief. Of which pia akikuja chuo hakuwa anakam kama chief. Ni saa niona, unaona ni jioni.
Niona alikuwa na nduthi mpaka gari.
Z alikuwa na ndaye eh. I think alikuwa na Land Cruiser hivi.
Aha.
Juu anapiga zile suti fulani zinakuwa smooth. Unasema cheki huyo msee amepiga suti.
Yeah.
Suti na cheki bado alikuwa anajipin. So hiyo shule ilikuwa ni chuo nilikuwa na huko Nyandarua na huko.
Ni wa kwenu? Oh.
So ni bigi to an extent, si tuko na grao kwa shule. Shule imejengwa huko. Kuna dorm ya madem, ya maboy na classes ziko huko ndani.
Mlikuwa shule mix?
Ni mixed primo. Na bado hii chuo iko na shaki ya kulima.
Oh.
Yaani ile shaki analima matraka. Hakuna jinsi shaki. Sasa hivi unachiki chuo imejengwa kila kitu, kila kitu. Na fence. So hii student hakunia msiki na kuja. Ni hizo ni ball, ground na nyasi pia. Zile vitu nyingi mnakula.
So ulianza kucheza ball hapo?
Kazi hata zikuwa idhaa ya ball. Hiyo Nyandarua hiyo baridi. Mazuri kwa njaa. Yesu ukatoa ile ukana kidogo lakini na wewe kutoka hapo kwa sababu hiyo wapi. Hiyo juu ilikuwa hii.
Ulikuwa boarding?
Huo mpe ilikuwa ngudi, ilikuwa mafutani mbaya. Bodi nyingine hata. Kwanza headmaster alikuwa anakuja ananiamsha, amshi bro yangu.
Na mlikuwa mnafundishwa na mother tongue?
Juu bro yangu ni chopi, bro yangu amshi. Mimi ndio naamsha. Nikajua sasa nilikuwa naamka, naamsha bro yangu anaenda na doze kwa bedi yake. So mzee akikaa hata aniamshi. Aangalie tu bedi yangu. Ah, iko sawa. Anaishia. No, zi mother tongue ilikuwa ni shule fiti. Ilikuwa ni among Nyandarua private.
Mbona kizungu kuchachia hivi?
Ai, kizungu gani? Hizo private Inakuwa among the best.
Eh.
Juu nilikuwa ni private school. Ilikuwa na chuo fiti sana. But nilikuwa najua hiyo nayo watu wanatoboka kutoboka. I think saizi niko sure imegrow sana.
Ilikuwa na seko?
Hazikuwa na seko.
Oh.
Seko hapa siku chiki seko yote ni tricky. Huko seko ziko na competition. Si magumu, Jafini. Na nini? Na unajua plus hii place yote imeshikana na Naivo. Unaona?
Yeah.
Naivasha na Nakuru ziko karibu. So before uweke shule ishike seko utakuwa
Sana.
But ilikuwa tu ni place tu iko fiti. Yeah. Fanya ndaro.
Okay, so
Alafu jo nimecheki jo kuna msee fulani hapo US alipea wasee job. Contractor fulani akawapea job ya roofing. So vile hao wasee wamemaliza job akawaitia ice. Jo sasa immigration. So vile alichekia hamna documents. Ah. So namaliza job nini nini, unajua kuna ile yenye sasa unashinda mdosi atokee. So mtashinda hapo mkifanya kaa kitu hapo inti. Utokee hata uangalie. Wakifanya hivyo akacheki gari za truck za ice zimeingia.
Yeah.
Kidogo kidogo anakuja na makreni huko juu. Juu sasa hawataki kushuka. Juu msee hujatulipa do yetu. Sema tuitia ice. Sasa hapo wamezua mbaya sana. But at last sasa definitely walibebwa. Kidogo msee sasa aliwacheza instead awalipe.
Ni mbaya pia, si fiti.
Akawaitia ice. Kwa sasa ni kazi ya bure.
Alafu kuna huyu msee mwingine nimecheki alikuwa like he died then he was resuscitated.
Oh, aha.
Alikuwa that happened after amekuwa sentenced to life.
Oh, alikuwa kwa prison. Got sentenced to life.
To death.
Or to death.
Hiyo ni death sentence. So akasema yo si nimekufa. So, after amerudi akasema hiyo story imeisha, nimekufa nikafufuka.
After amerudi sasa.
So ilikuwa
Hiyo story the old me, the new me, huyu ana kesi. But this inafaa kuwa argument.
hiyo ni noma. But hey, akitafuta lawyer fit wacha wajibaji.
Eh, hii ni kuambia ni aje?
Ilikuwa prisoner who died briefly and medically brought back to life argued in court that his life sentence had technically ended.
The old technically nilidedi.
Yeah.
But inafaa kuwa nilidedi the new me. Mimi naweza kuja hapo na mambo ya Mungu. Na ya Mungu atakuamini.
Yeah, ilikuwa though ilikuwa like a while ago.
I saw the lights.
So yeah, but court inabaki imereject hiyo ruling.
Ay, tuko bado wasukume namba.
Asukume namba.
Bado msee alikuwa nini the new life.
Ate ni kali. Alikuwa amededi kiasi.
Si hata better tu ningededi. Kana mkatana nijipata kwa prison. Ah,